Sana babangu, michezo yote unayojua wewe, kuanzia kaletika makumfu hapo unapoona.
Fanya wapi?
Na ndio maana maeneo hayo unakuta hatutoki, tukitoka tu mambo yote yameharibika.
Na kwa nini uwanja unajaa maji wakati una nyasi bandia?
Ndugu yangu, katika michezo siku zote kutakuwa na mambo fulani yale.
Wakati nyasi bandia na maji ni vitu havifuatani.
Yaani kweli nyasi bandia na maji huwa vipatani.
Nyasi bandia maji hayo kutuama. Unakuwa na mifereji ni kwa nini hapa kwa mifereji?
Sababu kubwa ya kuweka ya kutokuweka.
Au ni nini?
Baba nisikize, mbona kuna pressure kama tutakuoga nje? Nielewe kitu kimoja kwamba mfumo mkubwa ambao umekaa humu ndani, sisi wataalamu wa papa wa manguli watata tunaelewa kwa sababu gani wamefanya hivi kitu. Kwa sababu kubwa ya kufanya hivi bwana mpaka sasa hivi kwamba wameweka majani ya bandia, au sio bwana?
Nini?
Kwa sababu wameacha nafasi, kwa sababu kuna mambo yale ya nani yale ya kiasilia yale kwamba ikichezwa mechi lazima adondoshwe mbuzi, sio achinjwe aliwe, lazima afukiwe mbuzi. Sasa mbuzi kama mimi ndo nakwambia, umeona?
Wewe.
Mimi ndo nakueleza vitu kwa sababu gani? Lazima hapa dondoshwe mbuzi, afukiwe mbuzi, na mbuzi anafukiwa pale katikati. Sasa utaweka vipi majani ya bandia? Chini lazima uweke kibaraza. Na anapofukiwa mbuzi, sio mbuzi, wanafukiwa mpaka ngili hapa.
Wewe tu.
Ngili wale wenye miguu mifupi, tembo wanafukiwa humu ndani mpaka fisi, mpaka watu wanadondoshwa hapo chini ili mechi iende vizuri kiasilia. Kwa sababu bongo yetu kama kawaida ukicheza mechi
Kwa nini sasa wameshindwa kuna nini?
sio ameshindwa, wanaweza, ila kwa sababu gani? Taratibu zetu sisi Tanzania haziko hivyo. Utakapokea kibaraza, mbuzi atakaa wapi? Atafukiwa wapi mbuzi?